Hii mirungi hii watu wanatafuna huko, wanatembea anatafuna barabarani. Wewe ukiona mtu anatafuna, ondoka naye na anachochote. Hata kama utamtaka ateme, wewe chukua nayo. Hatuwezi kuruhusu watu wanatembea mtaani anatafuna hang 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 nini mirungi. Hata kama anakula babishi, jiridhishe kama anachokula ni bablishi au ni mrungi, ili tuweze kudhibiti matumizi haya hivi. Kwa hiyo mamlaka zetu tufanye utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba vituo tulivyonavyo sasa vinafanya kazi. Hapa Dodoma tuna kile kituo chetu cha National Rehabilitation Center kilichoko kule Itega. Tuhakikishe kwamba tunaongeza kasi ya ujenzi tukimalize, ili mambo yetu yaende pale. Watendaji kwenye maeneo yote ya utoaji huduma za afya tuendelee kuwapima na kuwapokea wagonjwa wote, tusiwanyanyapae. Tuwapate, tuwapokee. Tukigundua kama ni mlaji wa dawa za kulevya, mtumiaji, basi tuanze kumpa elimu aondoke. Mmemwona dada yetu, mmemwona yule dada yetu sasa amependeza kweli kweli. Sasa miaka 5 hakuwa vile. Tungeonyesha picha hapa mngekimbia. Lakini leo amependeza, kavaa trouser na t-shirt tena form 6. Na anafanya kazi yake, analea watoto wake vizuri tu na mume wake, basi mambo yanaenda. Kwa hiyo tunataka wote warudi katika hali ile. Hakuna sababu kuwanyanyapaa. Mwelimishe, mpe njia. Na tumesema hospitali zote za mikoa, za wilaya, za halmashauri zinatoa huduma kwa ndugu zetu walioathirika na madawa haya. Agizo jingine ni kwa watendaji wa mitaa, vijiji, shehia kule Zanzibar. Tuhakikishe kwamba tunaimarisha mikakati yetu ya pamoja ya kubaini maeneo haya yanayolimwa, wale wanaosafirisha, wale wanaotumia na wanaofanya biashara hiyo kwenye ngazi za vijiji, kwenye kata, shehia kule Zanzibar na maeneo yote haya. Tutapata taarifa vizuri sana. Kwa hiyo tusibaki tukabaki na makamishna tu. Tupeleke watu wetu kule vijijini, watuambie wapi kuna shughuli ya kilimo cha bangi, mirungi na vitu vingine. Nani anahifadhi madawa haya? Mikakati ya kutoa elimu nayo isimamiwe, iendelee, kwa sababu fursa hizi ni chache. Tupanue wigo na tuombe nafasi zaidi kwenye television zetu, mitandao ya kijamii iko hapa yote hii. Kabla mtu hajapata mchezo anaotaka kwenye YouTube, inakuja tangazo la madawa ya kulevya. Namna hiyo tutaelimisha watu wetu.